Ndugu mwenyekiti, jana saa 3 nikiwa kwenye shughuli zangu, sisi ni wachungaji tunaomba. Unanisikiza mwenyekiti? Na mheshimiwa diwani, nikasikia kelele za watu wanasema polisi wameingia usiku kuelekea eneo lile, na kule ukiongozana na huyu mtu anaitwa Aidan, wakitumia gari lake na polisi, akiwa yeye sasa ameleta kusimamisha kazi kwa ndugu yetu aliyeheshimu na Waifumbo wakiheshimu, amewapeleka polisi, akamkamata foreman wa kule pasipo hatia. Haikutosha, alienda sasa eneo lenye mgogoro, akatoka akaenda kwenye ofisi za yule tena mwekezaji wetu Luka Mwampenza, akikagua kwenye makarasha, akienda kwenye planti na akitishia. Na hili ndilo limenileta nisimame kwenye mkutano wa hadhara kwamba heshima ya Ifumbo tunaitumia, wachungaji tunaomba, na mkuu wa wilaya tulimwambia mtu huyu ni hatari, alifanya huko Shoga, Sangami, Chalango, na amewahi jeruhiwa na Watanzania waishio maeneo. Sisi amani tunailinda. Jana pasipokuwa amani na wewe mchungaji na mimi kama mchungaji na wewe mwenyekiti na serikali tungeweza kufanya, lakini tuliendelea kutunziza Watanzania. Sasa naomba ndugu mwenyekiti, wewe mwenyekiti mwenye dhamana na ardhi, na wewe mheshimiwa bwana maendeleo, kamisa wetu na viongozi wa chama na serikali, kwa hili ninaomba mtupe majibu. Je, kama jambo liko mahakamani na remove order imesimama, je, ni halali kwa yule mwekezaji tena kuleta polisi na vitisho na kwenda kumkagua? Je, watu wa Ifumbo, uvumilivu wetu sasa leo mnatuthibitishia wapi? Wamama, wababa, vijana wanawekeza kule, wanafanya kazi, tumeheshimu. Sasa tunaomba mkutano huu, hata rais wetu narudia tena, au mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wetu wa wilaya tumempa hoja hamna. Sasa inaonekana huyu bwana ana nguvu, serikali haimuwezi. Sasa kama ni hela, kama ni mtu, mimi naomba kama mchungaji na hubiri dhambi. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni, taratibu, haiongozwi kwa uwezo wa fedha, lazima iheshimiwe. Polisi, polisi popote wanaponisikiliza, wanapofika eneo, lazima mwenyekiti wa kuone wewe na mtendaji wako na wale wetu diwani, tuwaulize jana waliwaona. Mimi kama mchungaji nasema hivi, dhambi ni mbaya.
Majina naitwa Michael Lucas Sanga. Kwanza kabla ya yote ningependa nitoe kibonzo tu kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi kazi kama inaendelea maana yake kuwe na amani, lakini tunaona kama amani inaweza kufanya nini? Kutoweka. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, katibu na wajumbe wa serikali, wote kwa pamoja nafikiri tulioko mbele yenu ni wananchi wa kijiji cha Ifumbo. Toka asubuhi tupo kwenye ofisi zenu, lakini kupitia hadhara hii mimi tu nilikuwa nataka nirejee na mkutano wa mkuu wa wilaya. Mkutano wa mkuu wa wilaya uliotokea siku ile ya tarehe 3 mwezi wa 4 majira ya jioni karibu saa 11 jioni, saa 11 kwenda saa 12, ulikuwa ni mkutano wa kuhitaji kero za wananchi. Lakini katika mhadhara ule kero iliyokuwa imetawala ni kero ambayo ina sura ya jambo ambalo linaendelea mpaka leo hii. Haya mengine yalikuwa ni kwa ziada, lakini kero kubwa ilikuwa ni juu ya unyanyasaji wa kijana wetu anayetusaidia katika mfumo wa maendeleo hapa kijijini. Sasa basi, kupitia kwa sababu sisi tuna hasira na maendeleo, kuna mtu tumemtanguliza mbele kwamba tusaidie, afu kuna mtu anaweka upinzani, lazima tuwe na hasira na huyo mtu. Sasa basi, hasira zetu hatuamshi katika kupigana ngumi. Ngumi zitafuata, hilo ni hitimisho la mwisho, kwamba kila kitu, kanuni, taratibu, sheria imeshindikana, ndipo inatokea hivyo. Watu ukikuta wanapigana, ujue Sheria haipo, imezama, kanuni imezama, utaratibu umezama. Sasa mtu anaona ni heri sasa labda kujiokoa apigane. Sasa hatutaki Watanzania, baba wa taifa ametujengea amani na utulivu. Tunakwenda katika misingi ya kanuni, sheria na utaratibu. Mkuu wa wilaya alipokuja, tuliongea kero zetu na baadhi ya mambo tulimshauri mkuu wa wilaya. Katika ujio ule ulikuwa ni ujio wa amani. Mkuu wa wilaya mojawapo, mimi nilikuwa katika hoja mojawapo, nilipewa nafasi pale kuongea. Wenzangu waliongea sana maneno mengi, lakini mimi nilimwambia mkuu wa wilaya kwa kumshauri kwamba level mimi ya kukushauri ni ndogo, lakini ushauri wangu una maudhui yake. Tukamwambia hivi kwamba hili swala halihitaji sheria wala nguvu, isipokuwa linahitaji busara na hekima kulingana na mandhari na mazingira ya swala lenyewe lilivyokuwa limekaa mkao wake. Ndio maana tulimshauri hivyo mkuu wa wilaya. Lakini yule mkuu wa wilaya alipolichukua hili, nafikiri alilichukua, alisema kero zenu zote nimefanya nini? Nimezichukua. Kwa hiyo tulitegemea mrejesho utafanya nini? Unakuja baada ya majumuisho ya kero zote, kwamba mkuu wa wilaya atatuletea mrejesho kwamba jamani, katika hili kama mkuu wa wilaya na kamati yangu ulinzi na usalama, kamati ya madini, tumekaa tumeona maamuzi ni haya, ili sasa kama kuna mbadala wa mawazo tuweze kurekebishana mbele ya mkuu wa wilaya, sababu mkuu wa wilaya yupo kwa ajili yetu sisi, na sisi tunapokuwepo ndipo mkuu wa wilaya anakuwepo. Sasa baada ya hapo kinachotokea au kilichotokea ndio kama hivi, inakuja kamvoi, wanakuja watu na mitutu na kadhalika, wanaenda eneo la saiti kuvamia lile eneo, kuweka vitisho, kuwakamata watu. Sasa huo ndio mrejesho? Kama kweli kulikuwa na oda ya kwamba pale mahali pa, sijui kama mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mna oda ya kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba hili swala huko litakaa hivi. Sijui kama mnayo hiyo oda, labda tuwaulize viongozi. Hamna, kwamba baada ya mkuu wa wilaya kuchukua majumuisho yetu, alivyoondoka alileta ile oda aliyompa Luka Mwampenza kwamba hapo simama, sababu hatujui ile oda imetoka wapi, ofisi ya madini, ofisi ya mkuu wa wilaya, ile oda ya kusema bwana hapo simama. Na je, kama oda hiyo amepata Luka Mwampenza, anayo barua, ofisi ya kijiji mnayo barua kama hiyo ya kwamba mwananchi wenu kupitia mkutano wa tarehe ile tumeleta oda hii kulingana na masuala ya kisheria yalivyosimama. Je, hiyo oda nyinyi mnayo hizo nakala?
Tumevamiwa na ndugu Aidan Mdimi akilichukua jeshi kwa mabavu, jeshi la polisi kuja Ifumbo kwenda kuvamia eneo ambalo mahakama tayari ilisimamisha kuwa mwekezaji Luka Mwampenza asifanye kazi ndani ya siku 7. Kwa hiyo basi vitu ambavyo amefanya kule, amemkamata fomeni, amekwenda kuvamia kwenye maeneo ya kazi au ofisi za Lucas Mwampenza. Eneo la kwanza ni Makalasha, eneo la pili ni plant. Hayana hayo maeneo mawili, mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa diwani, hayana mgogoro wowote na Aidan Mdimi. Pili, ndugu Lucas Mwampenza sio Aidan Mdimi aliyompangisha eneo lile, alipangishwa na familia ikisimamiwa na Daudi na George Mwantavila. Mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa diwani, kumbuka tarehe 3 ujio wa mheshimiwa DC, wananchi hawa hawa na ujazo wa watu hawa hawa walimwambia, kati ya kero walizomwambia mkuu wa wilaya ni kumkataa Aidan Mdimi kuwa mwekezaji kwenye kijiji chetu cha Ifumbo. Tukiwa na akili timamu, Tumevumilia kutii na kuweka amani ndani ya kijiji chako Mheshimiwa mwenyekiti na Mheshimiwa diwani, tukiwa wapole. Sasa basi, siku ya jana akafanya uvamizi huo pasipo kushirikisha ofisi ya kata, nikiwa na maana mheshimiwa diwani mtendaji wake, ofisi ya kijiji, mwenyekiti na jopo lako, watu 25, serikali ya kijiji, hawa hapa hawajashirikishwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama upo hapo nasikiliza. Huyu mtu kwa mara ya kwanza ametuvamia kwenye kijiji chetu, amefanya manunuzi hayo kwenye familia ya kina Mwantavila pasipo kushirikishwa ofisi hii. Mheshimiwa mwenyekiti na diwani, tunaenda wapi? Leo hii tunavyosema, leo hii kachukua tena mtu wa pili, mwanasheria wa Lucas Mwampenza amekamatwa tunavyosema hivi, na wamepiga silaha juu, na mara ya kwanza amemkamata, amekwenda kule Aidan Mdimi, amepiga pisto juu, na ndio maana mpaka sasa tunavyosema hivi, huyu mtu tayari anatuletea kitu gani? Ifumbo. Wananchi wa Ifumbo tumemkataa. Sasa Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa diwani,
Ifumbo oye! Jamani, naomba tutulie.
hitimisho. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa diwani, sisi kama wananchi wa Ifumbo, kwa kuwa tumeshasikia Aidan Mdimi leo kaenda pale kuvamia asubuhi, sawa, kaweka maaskari polisi akawatoa wale wafanyakazi wa Mwampenza, kwa sababu tunatambua sheria. Katazo la mahakama ilikuwa sio kutoa wafanyakazi wa Mwampenza. Tunamtambua mwekezaji Mwampenza ndo ana mali pale, Aidan Mdimi hana mali. Kwa maana gani? Katazo lilipotoka notisi na serikali ilichukuliwa kwenda pale, ambaye anatakiwa kubaki pale kulinda mali ni Lucas Mwampenza.
Naitwa Joyce Sosteni Mbena, ni mzaliwa wa kijiji cha Ifumbo. Kweli tumekuja msibani, lakini kuona vurugu ya jana tumeamua tuje kwa akili yetu na hiari yetu kuja kusikiliza kitu kinachoendelea hapa Ifumbo. Ndugu viongozi wa serikali kijiji cha Ifumbo, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tupo hapa wananchi wa kijiji cha Ifumbo kwa ajili ya kutoa kero zetu na maumivu ambayo tunayo juu ya vita ya Luka Mbwiga Mwampenza pamoja na Aidan Mdimi ambaye anakuja kuleta vurugu katika kijiji chetu. Kero yangu kama mwanamke, Luka Mbwiga Mwampenza katika kijiji hiki ni mwekezaji aliyewekeza katika familia ya Mwantavila, na katika katiba yake ilikuwa afanye kazi miaka 4 kwa milioni 32. Alipitia katika uongozi wa serikali na alikata leseni kama ulinzi na usalama wa hapa baadaye, ndo haya ya leo. Lakini katika hilo hao hao familia ya Mwantavila wameamua kumuuzia Aidan Mdimi nyumba. Ukipangisha huwezi ukauza na mpangaji akiwemo humo humo. Inatakiwa wewe kama una tamaa ya kuuza, muite mpangaji, muite mnunuzi kwamba bwana, nataka niuze. Je, patakaeje? Nikulipe fidia au tunafanyaje ili uuze? Leo hii tumesimama kama wanawake, tunatuma salamu zetu kwa Mama Samia Hassan Suluhu, tunatuma salamu kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, tunatuma salamu kwa mbunge wetu Tulia, tunatuma salamu kwa mkuu wa wilaya wa Chunya asikie kero hii ambayo inaendelea Ifumbo. Leo hii mauaji yakitokea iliyosababisha ni serikali, kwa sababu mtu huyu ana vigezo na masharti ya kuchimba eneo lile, maana yake alitimiza kanuni na sheria zote. Kwa hiyo leo hii huyu mtu ananyanyasika, lakini sasa sisi wananchi tunalia. Pointi yetu ya kulia wananchi, eneo lile analochimba Mbwiga Mwampenza ina faida aina tatu. Moja, Hapa vijana wengi wangekuwa waizi, majambazi, lakini kuna ajira zinapatikana kule. Alafu mbili, wasomi ni wengi, ajira hazipo. Ni sehemu ya ajira kwa vijana na bwana zetu wote. Alafu tatu, ni ndugu tunayemfahamu ambaye hata sisi wanawake ninaweza nikaenda kulia, naomba unisaidie kitu fulani, akanitimizia. Huyo Aida ni Mdimi, anafanya vurugu sehemu mbalimbali eneo la Chunya kwa kutumia ubabe na pesa. Pesa sio kitu, utu wa mtu ndio kitu. Tunaomba kama wanawake na wananchi wa kijiji cha Ifumbo, popote Mama Samia alipo Ikulu, popote viongozi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunaomba haki ifanyike. Mbwiga, mnamfikiriaje serikali ya kijiji? Mwenyekiti wa tawi Chama cha Mapinduzi, kijana wenu mnamfikiriaje? Amewekeza vijana, amewahifadhi vijana, amewatunza, mnapata na kodi, mnapata na ushuru. Leo hii ananyanyasika. Tunaomba mtusaidie pamoja wote, viongozi wakubwa, Mama Samia, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, popote ulipo. Alafu lingine, mimi ninajua katika sheria na kanuni, kama unamiliki kitu kinachoitwa bastola inatakiwa upimwe akili. Yule anamiliki bastola inatakiwa wapime akili. Kama serikali inampa mtu kumilika pisto kwa ajili ya kuangamiza mwananchi wa Ifumbo, sasa serikali nayo tunailaumu, wampime akili, ni mgonjwa. Haiko sawa. Kwa hiyo atakavyozuru watu kule anaenda kuwafukuza. Leo hii kijiji cha Ifumbo mapato hayataingia. Inatakiwa kwa hili mtusaidie viongozi, diwani, mtendaji, mwenyekiti, kiongozi wa chama, mtusaidie.
Ndugu zangu, kwa kweli nimeona mmetoa mapendekezo yenu makubwa. Kwanza ni matumizi makubwa ya jeshi la polisi, wote tumelirudia rudia sana hili. Lakini la pili ni DC aje azungumze na wananchi, atoe mrejesho, si ndio? Maana yake kuna tuhuma mbalimbali zinagusa ofisi ya DC, lakini kuna watu wamekamatwa, nadhani ni jana. Sisi kwa namna tulivyofafanua tunahisi wamekamatwa kimakosa. Sasa hiki ni kilio cha wananchi. Mimi bado kama mwakilishi wenu, unajua kwenye uwakilishi huku ni lazima tufike mahala tujue mamlaka ya diwani yanaishia wapi. Mimi sina dola, siwezi kumwamrisha OCD, si ndio? OCD bado anamilikiwa na ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, na yeye yupo, na wale watu wamekamatwa wapo pale kwenye kituo chetu. Mimi niwaombe tuendelee kupeleka, nyie mtatushauri kwamba tuwapelekee, na baada ya hapo tutakuwa na makubaliano kwamba baada ya kuwapelekea tunahitaji feedback iwe kwa muda upi, si ndio jamani? Kwamba yale mrejesho wa yale tuliyoyapendekeza yawe kwa muda upi.
Jina naitwa Lucas Mbwiga Mwampenza, natokea kijiji cha Ifumbo, kata ya Ifumbo, wilaya ya Chunya. Kwa kweli, kwa jinsi tulivyokuwa tumeanza hiyo kazi, tulianza mwaka 2021 tukiwa na mikataba na hao baina ya familia, ambao kila mmoja alikuwa ile eneo ni la mzazi ambayo ndio baba yao ambaye tuna Jackson Wayanga. Kwa kweli kwa baada kutoka pale wakaja wakasema kila mtu anatakiwa apewe, sababu hii ni haki ya baba. Kwa hiyo kila mmoja akawa ana hati miliki ya kumiliki ile pale kazi. Kila mmoja akawa ana duara kwake. Tuliokuwa tumeanza ile kazi kwa kukubaliana ndani ya miaka miwili ni shilingi milioni 4 kwa kila duara. Tulienda na mfumo ule kwenye familia tukiwa kwa pamoja. Tumeenda nao vizuri kufikia mwaka jana, mwaka 2023, wakawa wamenikabidhi eneo lile lile likawa halina PML. Kwa hiyo baada ya kuona halina PML, wakawa tena wamenipangisha mashimo mengine, mashimo manne kwenye eneo lile lile, kelemu ile ile, sawa. Baada ya hapo ikawa mashimo manne yale kiasi chake cha hela ikawa ni milioni 32. Tukawa tumekubaliana kwamba kuanzia tarehe 7 Mwezi wa 8 2023 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8 2027. Baada ya hapo mimi nikaenda kufanya utafiti wa lile eneo, ikaonekana leseni haipo. Kwa hiyo ikabidi mimi lile eneo niweze kulifanyia mchakato na yule mmiliki wa leseni. Nikawa nimetoa hela shilingi milioni 28 kwa yule mwenye jina la leseni, akawa amechukua hela taslimu kwa ajili ya kwenda kukomboa ile leseni. Baada ya hapo tukawa tunaendelea kufanya kazi. Nimefanya kazi ile pale mpaka mwezi wa pili mwaka 2024 mimi ile kazi. Baada ya hapo nikasikia kwamba kuna mtu pale naye amepanga eneo lile nililopanga mimi. Nikasema kwa sababu naye amepanga, mimi sina shida, sababu mimi naangalia kwenye eneo langu nililopanga lile pale. Baada ukaa kidogo nikawa nasikia kwamba lile eneo linauzwa na wale wanafamilia. Baada ya kusikia kwamba linauzwa, wanafamilia wale hawakuja kwangu kwamba tunauza eneo, walienda moja kwa moja kwa mtu mwingine kumwambia kwamba eneo hili linauzwa. Mimi niliposikia kwamba eneo linauzwa lile, ikabidi niende kwenye ofisi za madini. Baada ya kufika ofisi za madini pale, ofisi za madini wakasema hapana, hili swala natakiwa muitwe wote. Tukawa tumeitwa wote. Ilikuwa tarehe ngapi ile? Kidogo nimeisahau tarehe, sawa? Na ilikuwa tarehe mwezi wa kwanza, sawa? Baada ya hapo ikaonekana kwamba lile eneo kweli wanataka kuliuza, bado hawajaliuza wao. Wakasema sisi pale hatufanikiwi, ile tumeamua ile eneo tuliuze. Afisa madini akamwambia kama mtaka eneo mtaka kuliuza, mmemwambia huyu aliyewekeza pale kwamba eneo tunaliuza? Wakasema sisi hatujamwambia, ile tumeamua kuuza kwa mtu mwingine tunamjua sisi. Afisa madini akasema hivi, hilo ni kosa la jinai kwa sababu huo utakuwa ni utapeli. Kwanza kabisa inapaswa kama mmeamua kuchukua maamuzi ya kwenda eneo lile lile kulibadilisha, inapaswa kwanza huyu mtu mvunje mkataba, mlipe gharama zake, au aidha muache amalize muda wake ule aliyopanga. Baada ya hapo mwezi wa kwanza huo kufika tarehe 7 ya mwezi wa kwanza, wakaja wanafamilia wote, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanafamilia wachache, sio wote. Wakasema hivi, na sisi tunakuja kufuatilia eneo la baba yetu, hatujui linavyoendelea. Nikasema ni sawa. Tukawa tumekaa mimi na wao. Baada ya hapo wakasema hivi, kwa sababu tayari umeshaingia pale kupanga na mashahara ameshatuambia mmiliki wa leseni, kwa hiyo na sisi tunaungana naye huyu mwenye leseni. Kwa hiyo tunaomba na sisi hawa wamama pamoja na familia utupe milioni 30 zingine. Ndio mimi pale nikaomba mwaka huu mmoja kwamba naomba basi naupa milioni 30 na mimi niongezee mwaka mmoja. Ndio wakawa wamenikubalia kwamba itakuwa na miaka mingapi? 5. Kutoka tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2024 mpaka tarehe 7 mwezi wa kwanza 2029. Ndio. Baada ya hapo ndio tukawa tunasikia tu tahamaki kwamba eneo limeuzwa. Tukawa tumeenda mpaka serikali za kata pamoja na mheshimiwa diwani, mtendaji pamoja na mtendaji wa kata, sawa. Tukawa tumekaa kikao cha kwanza, wakaambiwa kwamba inatakiwa nyie muende nyumbani mkakae, mkishakaa mrudi huyu bwana, kama inawezekana mpe gharama zake, sababu amesema kuvunja mkataba, na mimi mfale sikukataa kuvunja mkataba. Umeona? Baada ya hapo wenyewe hawakuweza kuja kwangu, ikaonekana bado wana maamuzi yao wanataka wao. Mimi nikasema kwa sababu siwezi kuwazuia, kwa sababu wao ndio watu ambao wenye maamuzi ya hapa. Ila mimi cha msingi hapa naomba haki zangu za msingi zilindwe tu basi. Mimi sina ugomvi na mtu hata mmoja. Baada ya hapo ukaa kidogo, ndio nikawa nimesikia kwamba ile leseni tayari ameshaipeleka kwa mtu yule ambaye anataka kumuuzia. Kwa hiyo pale ndio palianza na mgogoro pale pale, kuanza kuizuia ile leseni kwamba kwanza isibadili jina, kwa sababu pale pana mpangaji mwingine amepanga. Leseni ile ikibadili jina tayari huyu mpangaji haki zake hatuwezi kuzielewa kwamba za msingi kwamba zitarudi au hazitarudi haki zake. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikabidi niachie serikali. Swali limeenda fika tarehe 3 mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu sawa, akawa amekuja mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akatoa tamko kwamba ninaomba kuanzia leo hii Leimo ambaye afisa madini ya wilaya, hebu kafanye transfer hiyo leseni. Kwa hiyo baada ya hapo ikaonekana mkuu wa wilaya alitoa lile agizo likawa limeenda moja kwa moja mpaka kule. Mimi ikabidi nitumie na mimi njia nyingine mbadala kwenda kumheshimia mkuu wa mkoa, kumuelekeza jinsi ilivyokuwa, na wakati mimi nilikuwa sijafanyaje, sijajulikana majibu ya mkuu wa wilaya. Baada ya hapo ikaonekana Ile leseni tayari jamaa amekubaliwa kubadilishiwa wakati bado mgogoro haujaisha. Umeona? Baada ya hapo sasa ikabidi mimi mwanasheria wangu aanze naye kufanya mchakato wa kutuma barua Tume ya Madini Dodoma. Kutuma Tume ya Madini Dodoma, wakaambiwa kwamba msijaribu kubadili leseni hiyo, tumepata pingamizi la leseni hiyo, kwa hiyo msifanye kitu kile kingine mpaka hili swala mpate suluhu. Kwa hiyo baada ya hapo ndio ikawa tahamaki kwamba kwa nini sasa leseni tumebadilisha wakati bado hatujamaliza mgogoro. Umeona? Na ndio maana baada ya hapo tuliona kwamba mbele leseni ikibadilishwa leseni, huyu bwana ataanza kufanya vurugu kwenye lile eneo la kazi. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa sina nguvu nyingine zaidi ya kuiachia mamlaka. Umeona? Kwa kupitia changamoto iliyojitokeza hii, ningeomba serikali iliangalie kwa undani zaidi na kusaidia kwamba itambue kwamba huyu mwekezaji na yeye pale alikuwa anatafuta ni riziki na aliwekeza gharama zake ziko pale chini, sawa. Cha msingi sina mengi zaidi ya kunisaidia kwamba mimi pale ingewezekana tu nimalize muda wangu ule wa kazi niliokuwa naufanya pale, ili eneo mimi nitamwachia huyu mtu aliyenunua, sijakataa kumwachia eneo lake.
Jina naitwa Aidan Andrea Msigwa, mkazi wa Kiwanja Chunya, mchimbaji takriban sasa na miaka 34 nafanya kazi ya kuchimba. Tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023 nilifuatwa na familia ya Bwana Daudi Wayanga wakiniambia kwamba wanapangisha eneo lao la uchimbaji lenye leseni namba PML namba 1464 MBY iko eneo la Kisumain Chunya Ifumbo, kata ya Ifumbo. Waliniambia wanapangisha pale mali kwa mwaka shilingi milioni 50. Hiyo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023 niliwapa milioni 50 kwa mkataba halali kwa mwanasheria. Baada ya hapo tarehe 30 walikuja tena, au walionipangisha walikuwa Daudi ndio mwenye jina la leseni hiyo, lakini walikuja na George kama ndugu yake. Kwa hiyo baada ya tarehe mwaka uliofuatia mwaka 2024 mwaka huu sasa tarehe 29 walikuja kwangu wakasema lile eneo baada ya kupangisha sasa wanataka kuliuza. Wakati tukiwa tunafanya mazungumzo ya kupanga, walidokeza kwamba lile eneo ni la familia. Kwa mimi niliwauliza, tumepanga kwenu nyinyi watu wawili na sasa mnataka kuuza, lakini hapa pana dalili kama lile eneo ni la familia. Tarehe 29 hiyo nikamwambia naomba mkaje na wanafamilia wenu wenzenu wote waje hapa tuje tukubaliane kama pana uhalali wa kuuza hilo eneo. Kwa hiyo tarehe 30 walikuja wanafamilia wote tukakubaliana hapa kwa bei ambayo tulikuwa tumekubaliana. Nafikiri kwenye bei itakuwa hakuna sababu, kama ikiona kuna sababu ya kutaja kwa sababu yako wazi, kwa bei ya milioni 280, lakini tukatoa pango langu la milioni 50, lakini baadaye ikaonekana tumekubaliana kwa milioni 230 milioni. Basi tukaenda kwa mwanasheria tukamaliza hilo zoezi, tukaandikishana na mimi nikaanza taratibu za transfer. Nilipofanya transfer baadaye tarehe 22 mwezi Aprili nikapata transfer yangu. Kwa hiyo ambayo inasoma kwa jina la Aidan Andrea Msigwa, leseni ambayo ilikuwa imetoka kwa Daudi Jackson Wayanga na miliki 100%. Sina mgogoro na mtu yeyote mpaka kufika dakika hii, na mimi kwa wajibu na sheria ya leseni ya madini nawajibika kutunza madini na mali zote zilizopo kwenye leseni hiyo. Kwa mpaka sasa hivi nipo nalinda mali ya eneo langu ya leseni namba 1464 MBY.
Na nitoe tu rai kwa wananchi. Ipo migogoro, unakuta mgogoro ni kati ya mtu na mtu, lakini inaibuka kikundi kinakuwa shabiki wa mgogoro. Yaani kuna watu wanaitwa mashabiki wa migogoro. Mgogoro uko baina ya X na Y, lakini kuna watu wanajichomeka kwenye mgogoro huo kama wanufaika. Nizungumzie hivyo, wanakuwa ni wanufaika wa migogoro.
Sasa hii inachangia katika kuleta ugumu wa utatuzi wa migogoro. Niwaombe tu wananchi, niwaombe viongozi, pale panapokuwa na mgogoro, watu wajaribu kuchora mstari kati ya mgogoro na mtu na mtu, lakini na mgogoro unaogusa jamii. Unaogusa jamii huo ni jambo jingine, lakini kuna migogoro mingine inakuwa ya mtu na mtu, watu wanaibeba kama migogoro ya kijamii na kusababisha taharuki ambayo wala hata haina sababu. Sababu tunapokwenda pale ukijaribu kuwaelimisha, kwa sababu nimeshakuta maeneo mengine nimewaelimisha, wameelewa na wametulia na migogoro imeisha, kwa sababu ni swala la watu aidha kumtumikia mtu kwa njia moja au nyingine, ama kwa kutafuta maslahi yote yale ambayo unakuta mtu anaubeba mgogoro kama vile ni sehemu ya jamii mgogoro ule, lakini kumbe mgogoro wa mtu na mtu. Naomba sasa tutofautishe huu mgogoro, kama ni wa mtu na mtu utamalizwa na mtu na mtu kati ya wale wawili ambao wana mgogoro, lakini kama ni wa kijamii na wenyewe tutautatua kama mgogoro wa kijamii.